Ni Swap ya Fine. Leo nitakwenda kushare na wewe kijana ambaye hujaoa au hujaolewa. Nitakuelezea maeneo 6 ambayo hupaswi kupata mme au mke. Ukimpata mke maeneo hayo, basi huenda ndoa yenu ikawa na migogoro, huenda ikawa na vurugu, ikakosa amani na matokeo yake ikavunjika mapema. Eneo la kwanza ni bar, grocery au klabu. Maeneo haya mara nyingi yamekuwa yakikusanya watu wenye tabia fulani za ulevi ulevi, watu wagomvi wagomvi. So maeneo kama haya hupaswi kupata mke au mme, kwa sababu ukimpata katika maeneo haya ndoa yenu inaweza kuwa na migogoro, mivurugano na ikakosa amani, mwisho wa siku ikavunjika. So kama unahitaji kupata mke mwema kabisa ambaye mtadumu naye mpaka uzeeni, usioe au usiolewe na mtu ambaye mmekutana naye bar. Sehemu nyingine ni beach. Beach tunaona watu wengi huwa wanajiweka wazi, wanakuwa nusu uchi, wengine wanakuwa uchi kabisa. So eneo hili pia si nzuri kwa kumpata mke au mme, kwa sababu mnapokuwa katika ndoa, mkikumbuka mazingira ambayo mlikutana, moja kwa moja unaweza kukosa uaminifu kwa mpenzi wako, mke wako au mume wako. So hupaswi kumuoa mke ambaye hupaswi kumuoa au kuolewa na binti au kijana ambaye mmekutana naye beach. Sehemu nyingine ni sehemu za tamasha, mfano fiesta au tamasha mbalimbali za wanamuziki, matamasha mbalimbali makubwa makubwa. Eneo hili pia hupaswi kuoa mke, kwa sababu eneo hili wanakuta watu wenye tabia mbalimbali huwa katika eneo hili. Kwa hiyo ukikumbuka sehemu ambayo mlikutana, ndoa yenu inaweza kuingia hatarini. Hupaswi kuoa au kuolewa na mwanamke au mwanaume ambaye mmekutana naye kwenye matamasha ya muziki. Sehemu nyingine ambayo hupaswi kuoa au kuolewa na mtu ambaye mmekutana Facebook. Facebook wengi huwa wanatumia profile ambazo sio zao, yaani mtu anaweka picha ambayo sio yake. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kumtambua. Mwisho wa siku mnaweza kukutana, labda mmeshawasiliana kwa muda mrefu, mkakutana mkaona tofauti kabisa. Unaweza kumuoa bila kupenda. Uliyemuona kule sio uliyekutana naye. Kwa hiyo ndoa yenu inaweza kuwa na migogoro migogoro, unasema kwa nini tulidanganyana au nini. Hupaswi kuoa mke ambaye umekutana naye Facebook, kwa sababu mnaweza kukosa amani katika ndoa yenu. Lakini pia katika daladala si sehemu nzuri ya kupata mke au mume. Katika daladala huwezi kumjua mtu tabia zake. Kiujumla tu katika daladala si vyema kupata mke au mume. Lakini pia sehemu zote za starehe hupaswi kuoa au kuolewa na mtu ambaye umekutana katika maeneo haya, kwa sababu katika maeneo haya muda mwingi watu wanakuwa wenye tabia mbaya mbaya na mbovu mbovu. Wewe unapaswa kuoa au kuolewa na mtu ambaye mmekutana maeneo tu ya kawaida. Huyo ndo unaweza kuongea naye, ukapatana naye, ukaweza kumuoa.